Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa umuhimu wa kubadilisha gatilio la Dyson V11 ili kuhakikisha inafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya kwanza ni kutafuta sehemu zinazofaa za kubadilisha gatilio. Unaweza kupata sehemu hizi kwenye maduka ya vifaa vya nyumbani au mtandaoni. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji kama vile screwdriver na sehemu mpya ya gatilio. Baada ya kukusanya vifaa vyako, hatua ya pili ni kufanya uchunguzi wa bure wa Dyson V11 yako. Hii itakusaidia kubaini ikiwa kuna matatizo mengine yanayohitaji kushughulikiwa. Tumia huduma ya uchunguzi wa bure inayotolewa na wauzaji rasmi wa Dyson. Wakati wa uchunguzi, wasiliana na mtaalamu ili kupata maelezo zaidi kuhusu hali ya mashine yako. Baada ya uchunguzi, kama kila kitu kiko sawa ila gatilio limeharibika, unahitaji kuendelea na hatua za kubadilisha. Kwanza, zima Dyson V11 na uondoe betri yake ili kuhakikisha usalama wako. Kisha, chukua screwdriver yako na fungua screws zinazoshikilia gatilio mahali pake. Hakikisha unazihifadhi screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Sasa, kwa uangalifu, toa gatilio lililozeeka. Jaribu kutokugusa sehemu nyingine za Dyson ili kuepuka kuharibu vipengele vingine. Wakati unapoondoa gatilio, unaweza kukutana na vumbi au uchafu. Safisha sehemu hiyo vizuri kabla ya kuweka gatilio jipya. Chukua gatilio jipya na uangalie jinsi linavyofaa kwenye Dyson V11 yako. Kisha weka gatilio jipya mahali pake na hakikisha limekaushwa vizuri. Tumia screwdriver kurejea screws ambazo uliondoa awali. Hakikisha umeziimarisha vizuri ili kuzuia matatizo yoyote yanayoweza kutokea baadaye. Mara baada ya kumaliza, weka betri yako na zima mashine. Fanya jaribio la kuangalia kama kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Ikiwa unapata matatizo yoyote, ni vyema kuwasiliana na mtaalamu wa Dyson. Kwa huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na wauzaji wa Dyson ili kupanga huduma hiyo. Hii itakuwezesha kupata msaada bila ya kufika kwenye duka. Bei ya kubadilisha gatilio la Dyson V11 inaweza kutofautiana, hivyo ni muhimu kupata makadirio kutoka kwa mtoa huduma. Mwisho, kumbuka kuwa kubadilisha gatilio ni mchakato rahisi ikiwa utafuata hatua hizi kwa makini. Usisahau kufuata video zetu nyingine za kiufundi ili kujifunza zaidi kuhusu matengenezo ya vifaa vya nyumbani. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.